Yes, leo hii niko na mzee wa utatoa utoi, utatoa utoi. Lakini bwana, game iliyopita hapa fainali tumeshuhudia wao wamepigwa huo msako wa utatoa utoi mpaka wametoa. Niko naye Jimmy Kindoki. Kiongozi vipi?
Linki ulioanza nayo imekaa kiunafiki sana ndugu yangu.
Sasa bwana Jimmy tunafahamu kwamba yeye ndiye mzee wa utatoa utoi, lakini game iliyopita fainali
Ndio. Nimetoa.
tumeshuhudia wote ule msako. Sisi watoto ambao huwa tunafuatilia game kwenye vibanda umiza huwa tunaita sako la nyani, hilo huwa wanapiga Man City
Yeah.
sakama sana goli mpaka linapatikana. Tukaona pale mmejipapatua fresh, likapatikana goli la kusawazisha.
Naam.
Fisto kalala Mayele afu akaenda akaslide kama Kibu. Hivi alislide kama Kibu au kama Drogba?
Ah, kameslide kama Mayele.
Ah, okay, ameslide kama Mayele. Poa. Mayele baada ya kusawazisha ile, tunatazama kwenye TV, mimi nilishuhudia game kwenye TV.
Aha.
Kutazama kwenye TV hata replay kuweka slow motion kurudia goli la Mayele lilivyokuwa kuwa hawajaweka. Chuma ya pili hii hapa. Wananchi mmefia nyumbani, mmekufa kiume nyumbani, au tunahitaji hii story ya mechi ya kwanza fainali?
Ya, sisi tunasema kwenye safari yetu ya kuelekea kubeba kombe la Afrika tulisimama kwa miguu miwili, sawa, lakini Mwarabu amekata mguu mmoja, tumebaki na mguu mmoja. Kwa hiyo huu mguu mmoja tunaamini utatufikisha kule ambapo tunapataka, kwa sababu unaweza ukachukua gongo, sawa bwana, ukabaki na mguu mmoja, bado safari ikaendelea. Kwa hiyo sisi kama sisi tunasema bado mapambano yanaendelea, safari bado inaendelea, na bado tuna nafasi ya kubeba lile kombe. Umeelewa? Na ndio maana mimi unaona nimerelax, nimetulia, kwa sababu mpira wa miguu mimi nauheshimu sana. Kuna siku tuliwahi kuishuhudia mechi ya Stars ya under 20. Ilikuwa inacheza na kama sio Kameruni hivi basi itakuwa Nigeria. Nafikiri ni Kameruni kama sikosei. Stars tumefunga goli. Sawa? Yaani ule mpira unaokuwa kati walivyoanza tu wale wa Kameruni, chuma ikarudi. Umeelewa? Yanga imetokea hivyo hivyo, tumefunga goli, mpira unaikuwa kati wakapata goli la pili. Iko hivi, kwenye mpira wa miguu kuna kitu kinaitwa psychology. Sawa eh? Unapokuwa nyumbani unakuwa na matarajio kwamba mimi nipo nyumbani, hii game itanifavor, si ndio eh?
Nina haki ya kushinda.
Nina kila sababu ya kushinda. Haki tusiitumie. Una kila sababu ya kushinda kwa sababu una mashabiki, una uwanja, una hali ya hewa, una kila kitu. Kwa hiyo ile unasema excitement inakuwa ni kubwa. Kwa hiyo inapotokea ikawa vice versa, kisaikolojia lazima uwe affected. Umeelewa eh? Na ndio maana unaona Mayele anarudisha lile goli, asilimia kubwa ya wachezaji wote walikimbilia kwenda kushangilia, kwa sababu cha kwanza ilikuwa ni goli la fainali. Pili, umefunga kwenye nyakati ambazo kila mtu alikuwa hajatarajia na ni goli gumu zuri. Kwa hiyo kitendo kile cha kwenda kushangilia kisaikolojia, mwili unabaki kuwa na furaha.
Ganzi
Umeelewa eh? Sasa unapobaki kuwa na furaha ndipo hapo Mwarabu sasa akasema hawa kwa kuwa bado wapo kwenye celebration, sisi tuwa press, tupige counter attack, hebu tuone kama miili yao iko tayari kurudi mchezoni. Kwa hiyo wakatukuta bado hatuko tayari, wakatufunga. Umeelewa? Kwa hiyo pale kilichotumika ni saikolojia. Kwa hiyo wanasema ukienda mara ya kwanza sehemu ukapotea sio tatizo, ila ukienda mara mbili ukipotea ndio inakuwa tatizo. Kwa hiyo sisi tumeona wapi tumejikwaa, tushajifunza.
kwamba mtarudi tena msimu unaofuata.
Sio msimu unaofuata kaka, msimu huu bado hatujamaliza. Jambo halijaisha. Mimi na kwa
Sasa Jimmy, kama mkiwa na miguu miwili imeshindikana, huo mmoja utaweza kweli?
Na ndio maana wanasema Mwenyezi Mungu mpaka anaabudiwa ni kwa sababu aliwahi kufanya mambo ambayo mwanadamu katika akili yake ya kawaida hayawezi. Wangekuwa wanaweza kuyafanya wangekataa kwamba Mungu hayupo. Lakini kwa kuwa wameona kuna jambo wao wanashindwa hata kulizuia, mfano kifo, kuzaliwa, wanashindwa kujua ni kitu gani kinatokea, pale ndo wakaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Sasa kama unaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu, Mungu anasema kuwa kuna kauli moja nikizungumza vibaya italeta shida.
Jimmy bwana ameamua kutufunga. Maandiko na wewe Jimmy wapi na wapi?
Na kueleza hivi yani kwamba wenzetu ambao wenye ulemavu wanasema kuwa na ulemavu sio sababu ya kukufanya wewe ushindwe kupiga hatua. Umeelewa?
Mungu anakupa kilema, anakupa na mwendo. Ndiyo kauli hiyo.
Basi kama unalifahamu hilo, basi ujue kabisa tumeshapata mwendo wa kwenda Algeria na tuna nguvu hiyo, tunakwenda kumshughulikia Mwarabu kule. Ni kitu kizuri kwamba sisi tumefungwa nyumbani. Saikolojia yao kwamba wao wanaamini mechi imeisha. Sisi saikolojia yetu kwamba tunaamini tunakwenda kujilipua, kupambana, kuhakikisha kwamba tunapata matokeo. Kwa wao sasa
Ila sasa ukijilipua si ndo tunazungumzia nyingi hapo. Kwa sababu mara ya mwisho Yanga kule hamna hamna karudi na 4.
Yanga hiyo Mayele ya kuwepo, Mayele ukiwa naye tu tayari timu inaongoza goli moja. Yaani kwa mfano
Lakini Yanga hiyo ndio ambayo ilimfunga USM Alger hapa nyumbani.
lakini kule pia silitolewa.
Sawa, lakini walishinda. Sasa kama Yanga hii yenye Mayele inashindwa kumfunga USM Alger nyumbani, huko ugenini itakuwaje?
Sasa Sasa ukisema hivyo football haipo hivyo. Yaani Barcelona pamoja kwamba anaweza kucheza na Madrid, Madrid akafa. Lakini anaweza akaja Real Betis tu akampiga Barcelona kuliko hata unavyofikiria. Football haipo hivyo. Football inategemea ile siku ya mechi umeamkaje. As a team, as an individual. Wewe kama mchezaji umeamkaje? Unaweza ukaamka na mafua, unaweza ukaamka mwili hautaki. Unaweza ukaamka kile unachokifanya kinakataa, kama ambavyo ilikuwa kwa Aziz Ki. Kila kitu kinakataa. Umeelewa? Mchezaji mwenye kipaji kuliko mchezaji yoyote. Lakini kila kitu kilikataa hapa Tanzania.
Yoyote wapi? Yoyote wapi? Yoyote Yanga, yoyote.
Tanzania, wewe Aziz Ki utamfanisha nani? Kwa mfano ukiacha Mayele kwa sababu anafunga, kwenye nafasi anayocheza Aziz Ki utamfanisha nani? Ni kwa sababu tu siku ile mpira umemkataa. Umeelewa? Na Watanzania walivyo.
Mbona unaukosea adabu mpira Jimmy Kindoki?
Sasa wewe unanitajia nani? Aziz Ki anavaa medali, Chama anavaa. Football ndio nakwambia, football iache. Ujue Mzize unayemwona wewe, kijana mdogo ambaye hata miaka 23 hajafika, anakwenda kuvaa medali ya kafu. Alafu John Rafael Bocco, Clatous Chota Chama hawajawahi. Football tuiheshimu.
Sasa unataka kuwalinganisha kimafanikio?
Alafu kingine sasa
Bocco tunafahamu ndiye top scorer of all time wa Tanzania ligi kuu.
ana medali ya kafu. Naongea sasa, unaona sasa unachanganya vitu.
Chama Clatous tunafahamu kwamba yeye kwa misimu ambayo amecheza pabongo tuzo ya MVP na muhusu yeye.
Lini hiyo?
Kwa misimu ambayo Chama amecheza Bongo
Yaani sijakuelewa tuzo MVP kwa ujumla
MVP kwa maana mara ya mwisho yeye kuitumikia ligi ya Bongo, mara ya mwisho Chama kuitumikia ligi ya Bongo alikuwa MVP.
au kwa msimu huu, sababu Bangala si alikuwa MVP wakina Bangala hawapo? Akina Mayele hawapo. Hivyo kuna Mayele, kuna Bangala, sawa bwana, kuna Diarra, sawa bwana, alafu hapa kuna Aziz Ki. Unachukuaje wewe MVP?
Wewe mwenyewe unampa nani MVP?
Sisi sio nampa nani, tunakwenda kubeba tuzo zote. Kama unataka kuongelea swala la tuzo, tunabeba zote. Simba bebi hata tuzo hii, kwa sababu hana sifa hata mchezaji mmoja wa kubeba tuzo.
Kiungo bora.
Kiungo bora unampa kwa sababu zipi? Yaani umpe nani kiungo bora?
Kiungo bora pale kuna Chama, kuna Aziz Ki, kuna Bruno Gomez. Kweli kweli.
Sasa wewe nakusaidia tu jamaa, hebu chukua tu hata statistics za Bruno Gomez na Chama zikoje? Atusaidie hapo zikoje? Afadhali apewe huyo Bruno kuliko Chama. Si tuzo sio za wazee, umesikia? Labda nachotaka kueleza ni kwamba wenzetu lazima wakubali kwamba msimu huu wao hawakuwa vizuri. Sawa bwana, hawakuwa vizuri. Kwa hiyo kwa swala la tuzo, hata sisi kuna miaka kadhaa hatukuwa vizuri. Tuzo tulikuwa tunazitazama na wao safari wanatakiwa na wao wanatakiwa wazitazame kwenye TV safari tuzo.
Kwenye TV.
Anachukua Mayele, atachukua Diarra, atachukua Aziz Ki, sawa bwana, atachukua Nasri Nabi.
Lakini kuna ambao wanasema Chama kukosa tuzo ni kukosea adabu mpira.
Ni watu ambao na wao pia wanaishi kwa miemko, umeelewa eh? Lakini unampaje tu, yani Chama kaisaidia nini sasa timu yake? Imeshika nafasi ya pili.
As individual performance yake.
Wakati kuna mtu kuna mtu kaisaidia timu sawa, kwanza kufika fainali ya Afrika. Kuna mtu kaisaidia timu kuchukua ubingwa wa ligi. Kuna mtu kaisaidia timu kuipeleka timu fainali kwenye FA. Kuna mtu kaisaidia timu kuchukua ngao ya jamii. Usimpe huyo, kampe mtu ambao kaisaidia timu kushika nafasi ya pili na bado haina uhakika.
Bwana Jimmy Kindoki tumezungumza naye mengi. Leo anaonekana kuwa mwingi wa kicheko licha ya kwamba timu yake imepoteza tayari mchezo wa fainali. Nina swali moja la kufungia mahojiano haya. Meza inapinduka ipinduki? Ngoja nitumie kauli nzuri. Mkeka mnapindua mpindui wananchi?
Mpira wa miguu jinsi ulivyo, tunakwenda kucheza na Mwarabu ambaye tunamheshimu sana anapokuwa nyumbani. Ukiangalia rekodi za USM Alger wanapokuwa ugenini, kwa mechi 10 mfululizo nilizozifuatilia mimi zote hajawahi kupata matokeo isipokuwa mechi yetu.
Ndio.
Na kwa mechi nyingi nyumbani kwake amepata matokeo. Kwa hiyo inawezekana labda this time ikawa vice versa, kama ameweza kupata matokeo ugenini anaweza akafungwa nyumbani. Lakini vivyo Yanga ukiitazama kwa mechi zote alizocheza amepoteza mchezo mmoja tu ugenini. Kwa hiyo tunaenda kucheza na timu ambayo imeshinda mechi nyingi nyumbani dhidi ya timu ambayo imeshinda mechi nyingi ugenini. Mechi itakuwa tamu. Sasa nani anaenda kuamua mechi? Mechi inaenda kuamuliwa na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja. Mwarabu kwa sababu anaongoza goli 2, atakachokifanyia atacheza na mind game. Sawa eh? Atajiangusha, atafanya nini kupoteza muda. Sisi tunaenda kumpress, tunaenda kumpelekea moto. Ndio maana nikasema kama ni umeme basi tuupeleke ule umeme mkubwa grid ya taifa ambao ukifungwa sehemu haitakiwi nyumba yote kujengwa wala kufanya shughuli zote za biashara. Ndio tunataka tumpelekee ule Mwarabu. Sisi tunakwenda kupindua huo mkeka unaosema. Ikiwezekana kuchana na jamvi lenyewe. Sawa bwana? Ehe, kuchanika kwa jamvi sio mwisho wa maongezi. Sisi tutakuwa mwisho wa maongezi. Tunaenda kumaliza hiyo shughuli. Tunarudi na kombe hapa. Inawezekana saizi ukawa unielewi kwa sababu mnaona kama ni mlima mrefu. Lakini siku zote mgonjwa anayemeza dawa usimkatie tamaa.
Jimmy anakwambia mgonjwa anayemeza dawa usimkatie tamaa. Naitwa Nixon Bone, asante sana Jack Voice nyuma ya kamera. Mpaka wakati mwingine tutazungumza mengi.